Life Fitness.
Yule Mfaume, yule sio Mfaume, yule mapafu ya kuku. Yule ni bondia mapafu ya kuku kwa sababu ni bondia kabaki maneno sio vitendo. Maneno sasa hivi maneno mengi Mfaume, vitendo hana. Na mbona hata game yangu mimi ananikimbia kila siku, ikifika wakati anakimbia. Kwa hiyo bondia wa maneno sio bondia wa vitendo. Kwa hiyo alikuwa anaomba mabaya bondia wapigwe ili wajione hao Knuckles wako juu. Lakini Manzese ndo kila kitu. Manzese ni kubwa, ina mabondia wakubwa. Pialali mzizi wa Manzese, Mwakyembe mzizi wa Manzese, Alingwando mzizi, na kuna mabondia wakali Manzese. Kwa hiyo Mabibo sijui kama ndo kila kitu. Manzese ndo kila kitu na mabondia wote wakubwa ndio Manzese. Kwa hiyo
Unadhani ujio wa watu kama akina Alingwando kwenye timu yenu unaenda kuwa timu Knuckles?
kama kawaida tunaiua Mabibo. Yaani Knuckles tunaiua kwa sababu tayari kuna vipaji vizuri jimu yetu. Mastaa wote machampioni tupo gym pale. Kwa hiyo wanaochipukia lazima wafanye vizuri kama kaka zao kina Pialali kina Mwakyembe, lazima wafanye vizuri madogo janja.
Mpinzani alikuwa ana akili kidogo, kwa sababu nilikuwa namweka kwenye mitego, lakini alikuwa anatoka kabisa kwenye mitego yangu. Alikuwa malizi, watu wote wameona alikuwa malizi, ila bondia alikuwa na akili. Kila nikimweka kwenye mitego alale, alikuwa anakimbia. Mimi sisemi anafuata nani, mimi ni bondia. Mimi yoyote wakiniletea kazi mimi nacheza naye, ila kiu yangu ni international match, waniletee mabondia kutoka nje na uwezo wa kupeperusha bendera ya Tanzania vizuri tu. Nikisema niwataje hapa watu ni wengi sana. Watu wa Manzese, Zengwe, Denja, Oman Kempu, yani watu ni wengi sana, Rocket Kempu, watu ni wengi sana, siwezi nikawa nini hapa. Kuna Shedrack Poti, yupo Nevi pale, amenipa support sana kaka, nashukuru sana. Ushindi mkubwa kwanza ni huyu. Ushindi mkubwa kwanza huyu ndio wa kwanza. Nimechanganyikiwa kidogo. Unajua kwa ajili ya furaha. Ushindi yani niseme huyu ndo kila kitu kwangu. Ya, huyu ndo kila kitu kwangu.
Mimi nasikia furaha sana sana kabisa, yani kwanza mwanangu kuwa shupavu na imani mwanangu sijambemenda na ndio maana hayuko active. Mimi napenda kuwapa hongera washabiki wote wa Manzese, Roketi, Small Tiger, Manzese nzima yote. Mimi nawapenda sana kwa kumsapoti kijana wetu.
Mambo vipi champion?
Kabisa, nashukuru Mungu.
Kuna hili ulilosema umeingia kwamba ulikuwa unaumwa. Kipi ambacho kimechagiza kuingia huku unaumwa na kushinda bauti hii?
Da, mimi hapa na wiki ya pili nasumbuliwa na mafua, kichwa, kifua wiki mbili. Mpaka zaidi naenda kupima ninaumwa. Nikasema mimi sije kucheza mechi ya Azam TV. Nitaenda kucheza hivyo hivyo. Namuomba Mungu wangu aliyekuwa juu, nitaenda tutashinda mechi. Ila mimi niliingia naumwa sana. Yaani hata ningepiga ngumi mbili kifua nilikuwa sipumui vizuri. Kwa ajili ya mafua na kichwa na kifua nilikuwa naumwa sana.
Udhaifu wa Ngwando ulikuwa wapi kwenye bauti yenu ya leo?
Mimi mpinzani wangu ni kwa kawaida sana, nilikuwa na madhara, nilikuwa namchezea ngumi. Yaani tuseme ni bondia ni wa kawaida sana, hana maajabu yoyote. Mimi ningekuwa nimefanya mazoezi, sina kasoro yoyote kwenye mwili wangu. Mimi na imani raundi ya kwanza tu ningemaliza KO.
Tampela, kwa hiyo umeingia huku ukiwa hujatrain, umekuja tu.
Mimi kusema kweli nimetrain mechi safari ya beche. Ila hii mechi sijatrain kabisa. Hii mechi mimi tumia uzoefu wangu sijatrain. Mashahidi makocha yangu, mimi sijafanya mazoezi mechi hii. Sema na kucheza kwa ujeuri. Sijafanya mazoezi tena nilikuwa naumwa hii game.
Kwa nyakati unaingia, kocha alikupa maagizo gani licha ya kuwa hujatrain kuingia kwenye bauti ya leo?
Mimi ni bondia, yeye ni bondia kawaida. Kwa hiyo nilivyoingia nilijua kabisa mimi nacheza mchezo gani. Bahati nzuri nilipocheza ile raundi ya kwanza niliposhuka karibia mara tatu mara nne, nikajua nishashinda, kwa hiyo nika relax, sitaki kumkamia, acheze yeye sasa.
Unawaambia nini wanatabata na mashabiki zao kwa ujumla, King Tampela?
Mimi napenda kuwashukuru sana meneja yangu Foli, kocha yangu Jablani Jimu, kocha yangu Hamisi na wadau wote, Jeremia kiongozi wetu na wadau wote wa Makuburi. Naomba sana saluti, naomba saluti sana Semunyu, anatusaidia sana watu wa Makuburi na Smart Jini zaidi.
Mwaka unaisha, huu unaingia mwaka mwingine. Mwanzoni mwa mwaka ujao una pambano lolote mwanzoni?
Mimi bado hajakaa sana, ila naweza nikapata fight ya nje sio muda mrefu. Kwa hiyo ikikaa tutalizungumza.
King, unamtaka nani? Nani aje mbele yako? Hata sasa.
Mimi kwa sasa hivi bondia yote alionizidi kilo, alionizidi rekodi ndo namtaka. Sitaki nicheze underground kila siku.
Huyu mimi nimecheza naye underground, nampandisha jina. Alafu tena ni msimamavi. Kwenye kupima jana alinipiga ngumi nimevimba hapa. Bado kidogo nipasuke. Kwa hiyo bondia kama sio kucheza naye nimejifunza. So ana michezo. Kanipiga ngumi live. Hata sasa hivi nenda kuifuatilia naweza kafungiwa bondia. Siku zile kwenye kutambiana kanipiga kichwa live live. Watu wameona full kwa live. Kwa hiyo sio mchezo mzuri na wanaocheza.
Hujasema unamtaka nani, umesema yoyote aliyokuzidi rekodi, yoyote ambaye uko naye uzito sawa. Mtaje jina King.
Mimi mabondia yote, hata Waitoni awe nani mimi nacheza naye. Ila mimi na ningepewa bondia Tony Rashid ningeshukuru Mungu kwa sababu mimi nicheza naye Tony Rashid walinipigisha tu aina aina. Ila angenipa sasa hivi naruka naye vizuri.
Licha ya ubabe wake unamtaka na unaruka naye fresh.
Ni bondia kawaida sana. Mimi na imani nikikaa kambi miezi miwili mitatu nina training, Tony Rashid ni bondia mdogo sana. Mimi mechi zangu zote ya training gym.
Bondia gani unamhusudu? Bondia gani anakuvutia hapa Tanzania kwa sasa?
Mimi bondia anaonivutia sana, wa kwanza ni Mfaume Mfaume, wa pili ni Ibrahimu, wa tatu na Nasibu Ramadhani, wa nne ni mwenyewe.
Tuhamie kwa kiongozi hapa, ili la kusema kwamba hajatrain, ametrain kipindi kile ndondi za safari ya bichi. Kweli
Ni kweli, kwa sababu bondia mwenyewe tulishamuona kabisa kama mpinzani hana lolote kwetu sisi. Na huyu dogo kama ingekuwa bondia mwingine, naamini huyu dogo alikuwa anaacha kupigana. Alikuwa anagairi kupigana, lakini tulimwambia mdogo wetu, sisi tunajiamini na kila kitu tunakuamini. Hata ukitoka Muhimbili pale na umeweka mipira mdomoni, hiyo unampiga tu dakika 0.
Kipi ambacho kilichagiza kusema kwamba unampiga, mnampiga? Ana udhaifu gani wa kusema mnampiga Ngwano?
Wewe chunguza rekodi nyingi, yani bondia yote alifanya msela muuni mavi. Huwa stori zake ni nje tu, lakini ulingoni hana kitu. Chunguza bondia wengi sana walifanya masela mavi. Wakiingia ulingoni hawana style ya upigaji.
Kwa kumalizia, fahari yenu ni ipi kwa King Tampela na mnatarajia nini kutoka kwake?
Sisi fahari yetu King Tampela tunapambana naye mpaka mwisho, popote endako sisi tunaye. Popote anakwenda sisi tunaye. Tutakosa tuseme ambao labda ya mabilioni, lakini sema hata milioni 500 tunafika naye mdogo wetu.
Ngoja tuzungumze na meneja wa King Tampela, huyu hapa. Meneja, umepoa, una baya?
Sina baya meneja, nikifa siozi. Bwana, mtoto huyu hatari, tishio haija kutokea. Hii kazi huyu nusu mtu nusu mashine. Hapa naumwa hapa. Mtu nusu wafariki. Sema akiwa mzima wewe shughuli yako wewe mtu andishi wa habari unasemaje kuhusu huyu?
Champion.
Champion. Bingwa kabisa.
Nyakati ambazo anaingia akiwa anaumwa, hukuwa na hofu kwamba atakwenda kupoteza pambano ama meneja ulikuwa unawaza nini?
Mimi kama meneja wake namfahamu bondia wangu, namfahamu vizuri, ni bondia ambaye ana roho ngumu, ana roho ya paka. Umeelewa? Nilijua fight itakuwa ngumu. Tutakosa KO, lakini tutampiga kwa point.
Meneja, kwa sasa hivi unataka nini? Unataka apewe bondia gani?
Sasa hivi shauku yangu na kiu yangu kama alivyosema mwenyewe, bondia yoyote mwenye rekodi kumzidi Tampela yoyote, asi tumlipe kwa gharama zetu, tutamchangia aje. Hata kama huyo Tony, hata kama huyo nani, tunamkaribisha kwa mikono miwili, tutacheza naye na tutampiga kama kawaida yetu. Pambano la nne tunashinda.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.